Great Mission TV ni kwa ajili yako. Familia iwe na furaha, iwe na mwelekeo mzuri katika maisha haya na maisha yajayo.
Aha, karibu katika siku ya leo. Siku ya leo ni muhimu sana kwako mtazamaji unayenitazama, kwa mtoto wako na wengine pia. Siku ya leo nimewakaribisha sana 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 katika studio yetu ya Great Mission TV. Tuendelee kupokea mafundisho. Ninayewaletea kipindi chetu cha Kids Drive na Teacher Esther. Na kitu ya maana leo tumebarikiwa na mgeni katika studio yetu. Mgeni ako pamoja nasi hapa, ataenda kufundisha watoto wetu juu ya obedience. Sasa ningependa mkae mulipo, msipate kusonga ili tuyasikie yanayokuja. Ni moto moto watoto, halo. Wakati ni wenu, mkae chini na mtutazame vizuri na msikie vizuri pia. Karibu mgeni, umekaribishwa sana katika studio yetu.
Nashukuru. Karibu.
Asante.
Kwa jina ni James Osiemo na pia nimefurahi kuwa katika studio hizi za siku ya leo katika Great Mission TV ili tukaweza kufundishana na kuhimizana katika maisha haya ambayo tunayoishi, tukaweza kupeana tumaini kwa sisi kwa sisi na hasa zaidi kwa watoto wetu ambao wanazidi kukua na zaidi kuweza kuwaweka katika misingi ambayo inafaa katika Kristo. Nashukuru sana, karibu.
Aha. Wazazi mnaonitazama ama mnaotutazama katika studio ya leo, mmepata kusikia. Kwa hivyo songesha mtoto wako akae kitako na apate kusikiza yale mgeni atakayoenda kutuambia. Haya, tunapoanza mgeni unatufundisha juu ya obedient. Karibu sana na uwanja ni wako sasa.
Nashukuru.
Na watoto wanakungojea sana kwa hamu na gamu uwaambie mazuri.
Asante. Amina.
Okay.
Karibuni watazamaji na watoto wetu katika studio zetu siku ya leo. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisheni ili tukaweze kuangalia kutoka kwa Biblia na hata kule nyumbani na mahali popote pale tunapokuwa kuna jina obedience, yaani manake kutii kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kulitazama kwa undani na kuangalia zaidi na hasa kuweza kujua ni nini inatupasa tukaweza kufanya katika kutii huku. Kwa hivyo kabla ya kuendelea, ningependa tuombe ili kisha tukaweze kuanza kifundisho hilo. Tunaomba. Mtakatifu, tunashukuru na kulihimidi jina lako, wema na fadhili zako utuzingire wakati huu tunapoenda kulitazama neno hili kutii, ukaweza kutusaidia kuweza kuelewa zaidi na hasa katika Biblia na maisha yetu inatupasa kuwa namna gani. Katika Kristo nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Asante, karibuni sana watoto na watazamaji na wazazi kwa ujumla. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuangalia kichwa cha neno hili kutii, obedience. Fungu kuu tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Yohana 14:15 ambayo Yesu anatuambia tukimpenda tutazishika amri zake. Ya, kwa lugha ya Kimombo inasema if you love me you keep my commandments. Ni kwamba kumpenda Mungu ni kuweza kumtii, na katika kutii ni kwamba lazima sheria zake tukaweza kuzifuata na kuandamana sawa sawa na mapenzi yake. Na hata kule nyumbani saa zingine tunaweza kuambiwa tusifanye mambo fulani fulani na mambo kadhaa. Kwa hivyo lazima tuwe tunatii, samahani. Ni kwamba katika Biblia tunaambiwa ni bora kutii kuliko dhabihu. Better obedience than sacrifice. Kwa hivyo ni kwamba unapotii inashinda kafara zote ambazo unaweza kuwa unazitoa. Kwa hivyo kuna wimbo ambao napenda unasema kwamba trust and obey, na nitaimba kidogo ndiposa tuweze kuendelea. Ni kwamba if you walk with the Lord in the light of his will, what a glory he sheds on our way. When we do his good will, He abides in us still, what a glory he sheds on our way. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus but to trust and obey. Ni kwamba ni kuamini na kutii. Siku ya leo tunataka kuangalia kutii. Na kwa hivyo katika neno hili kutii kwa lugha ya Kiingereza inasema ni compliance with an order, request or law or a submission to another authority. Ni kwamba kutii ni kuweza kujitolea ama kuambatana na ombi ama sheria. Kule nyumbani watoto ama watu wazima tuna sheria. Mimi naamini kuna sheria tofauti tofauti ambazo tumeweka kwa nyumba zetu. Labda umeambia mtoto katika televisheni asiangalie vipindi fulani, hiyo ni sheria, na kwa hivyo lazima akaweze kutii. Mama ameweka sheria kwa nyumba yake kwamba lazima zifuatwe. Mzee ameweka sheria kwa nyumba yake ambazo lazima zifuatwe. Kwa hivyo katika hizo sheria lazima tusifuate. Kwa hivyo na Mungu wetu pia ametupatia sheria zake, na sheria hizo lazima tuzitii, na sheria hizo zinapatikana kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza ukiteremka, ambayo inasema usiwe na miungu mingine, ikumbuke siku ya Sabato, heshimu wazazi wako, usiwe na miungu mingine. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sheria ambazo Mungu wetu ametupatia, na kwa hivyo tunaambiwa kwamba tukaeze kuzitii. Kwa hivyo tunapoangalia katika Biblia obedience, ukienda katika Biblia obedience, kutii ni kwamba ni kusikiza neno la Mungu na kufanya kulingana vile linavyofaa. Kwa hivyo tunapoambiwa tusiwe na miungu mingine, tukilitii, hakika hiyo ni kuweza kufuata sheria za Mungu. Na kwa hivyo ni kwa nini Mungu wetu akasema tukaweze kuwa na kutii ama akaweza kuweka sheria? Katika sheria zake zimeweza kuorodheshwa, na katika sheria hizo ameweza kupeana ahadi. Kwa Kiingereza ni promises. Ameweza kupeana ahadi. Kwa mfano, katika sheria za Mungu amesema heshimu baba yako na mama yako, kisha hapo chini amesema kwamba siku zako zitakuwa nyingi. Kwa hivyo ahadi baada ya kutii wazazi ni siku zinakuwa nyingi. Kwa mfano hivi sasa tuko na janga ambalo linatutatiza katika ulimwengu wote la ugonjwa. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tukaweze kutii, na kwa kutii ni kukeep social distance, kuweka umbali. Na kwa kutii tukaweza kunawa mikono, tutaweza kuepukana. Na kwa kutii tukaweza kuvalia barakoa ama face mask ambayo inatusaidia kujikinga na kuepukana na janga hili la corona. Kwa hivyo kutii ni jambo la maana sana. Na kwa hivyo katika kutii usije ukalazimishwa kutii, kwa sababu ukilazimishwa katika kutii itaweza kuwa ni jambo ambalo sio la busara. Kwa hivyo tunaomba kwamba tukaweze kutii, na katika kutii huko kuna mambo ambayo yanatufanya tukaweze kutii. Ni kwa nini tuweze kutii? Tunapoangalia katika Biblia kitabu cha Yohana 14:15 ile tumeanza nayo, inasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Kwa hivyo if you love God you keep his commandments. If you love your parents you keep their commandments. If you love your neighbors you keep their commandments. Even your friends, marafiki zako unapokuwa nao, kama mnapendana nao, sheria mko nazo wakati mnacheza ile tunaita kalongolongo. Kwa hivyo kuna sheria ambazo mnaweka katika mchezo hiyo ambazo lazima mkaweze kuzifuata, ambapo usipozifuata utaona kana kwamba mnaweza kukorofishana na kukosana, hata wakati mwingine wanaweza kupigana na ambayo haitaleta picha iliyo mzuri. Kwa hivyo inasema kwamba tukaweze kutii, na kwa kutii ni kuzishika amri za Mungu. Kando na amri za Mungu, amri za wazazi wetu, amri za serikali yetu, amri za ulimwengu wote. Kila taifa, kila jamii iko na amri zake. Kwa hivyo lazima tuzitii. Hiyo ni jambo la kwanza. Jesus calls us to obey. Yesu anatuita tukaweze kutii, kwa sababu tunapoangalia maandiko inasema kwamba hata Yesu aliweza kutii wazazi wake. Ndiposa inasema kwamba akakuwa kimwili, akakuwa kiakili, kihekima, akapendeza mbingu na mwanadamu.
Kwa hivyo Yesu anatuita tukaweza kutii kwa sababu yeye pia aliweza kutii. Jambo la pili ni kwamba kutii ni njia moja ya kuabudu. So hiyo ni kutokana na Biblia. Ni kwa nini tuweze kutii? Kutii ni njia moja ya kuabudu. Kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza inatupatia fundisho pale la kuonyesha ni kwa nini tukaweze kutii. Inasema, give your bodies to God because of all he has done for you. Miili yetu tukaweze kuitoa kwake. Katika maandiko inasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo ikiwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa njia hiyo, kwa kutii na kuitunza, tunapata kwamba tunaweza kumwabudu Mungu kwa njia moja au nyingine. Katika mavazi yetu, miili yetu ikiwa hekalu takatifu, lazima tukaweze kuivisha vizuri. Katika hekalu hili la Mungu, miili yetu ikiwa ni hekalu, kwa kukula lazima tukaweze kula vyakula vinavyofaa hekalu hili la Mungu. Kwa hivyo ni kwamba tusije tukaenenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kutufanya kumwabudu. Kwa hivyo katika kumwabudu huko lazima tuweze kufanya yale ambayo yanalitunza hekalu lake na ambayo yanaweza kufanya sisi kusongea karibu na Mungu wetu. Kwa hivyo tutakapokuwa tukirejea, tutakuwa tunaenda katika sehemu ya pili ya sababu za kutii. Sababu ya tatu ni kwamba Mungu anaweza ku rewards, Mungu anaweza kulipa wale wanaotii. Kitabu cha James chapter 1 verse 22 mpaka 25. Do what the word of God says. Kwa hivyo tutakaporejea kutoka mapumziko mafupi ni kwamba tutaweza kuangalia sehemu ya pili kuendelea sababu za kuweza kutii. Asanteni sana na karibu mwalimu.
Aha. Karibu, karibu, karibu. Haya maneno matamu kweli. Mtoto unatutazama na kutusikiliza siku ya leo, mumesikia kuhusu kutii. Sasa kuna jambo mwalimu amesema hapo, hata kukula kwetu lazima tutii sheria ya Mungu. Kwa hivyo tukirudi, kabla hatujaanza hiyo yenye amesema, tungependa tu kidogo atuambie kukula kwetu inatuhusu aje na kutii. Hivyo stay there, tungoje tuna come back.
Asante, karibu sana.
Welcome to Great Mission TV, transforming families. Remember, a happy family is a healthy family.
Thank you, my beloved viewer. I welcome you. I will be back to studio another time appropriate for the same as we will discuss on this parenting issue, because it is a matter of a process. It can never end.
Ehe, karibu tena katika kipindi chetu cha Kids Drive. Umekaribishwa wote, yaani kipindi chetu cha Gym. Tungoje sana tusikie mgeni wetu. Kuna swali ningependa tu utuambie kama sisi watoto, najua wawili watatu wanaweza jiuliza, je, mili yetu inahusu aje na kutii na vile tunakula?
Asante sana mwalimu, na nawakaribisha tena katika kipindi hiki chetu tunapoendelea. Kwa lugha ya Kimombo tumeambiwa ni Kids Drive. Kwa hivyo watoto wamekaribishwa, wazazi na watu wazima, yote yule ambaye unatazama, karibu sana. Nikilijibu swali kwamba katika kukula kwetu kuna uhusiana aje na kutii. Tunapoangalia katika Biblia kitabu cha Danieli, nakuta kwamba kuna vyakula ambavyo Danieli aliweza kuvitumia, hakuweza kuunganika pamoja na kutumia chakula mfinyo ambayo mfalme alikuwa anatumia. Kwa hivyo ambayo ilikuwa inamwezesha hata maombi yake alipokuwa anaenda anafunga na kuomba, Mungu alikuwa anasikia maombi yao na hasa anaweza kujibu. Shadrach, Meshach and Abednego. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna vyakula walikuwa wanavitumia, hawakuwa wanatumia vyakula kama sisi tunavyotumia. Saa zingine wengine wazazi wetu wanatumia mfinyo, wakikuja naye nyumbani ameweka pale kwa drawer, unaiba unaonja kidogo. Kwa hivyo kuna baadhi ya vyakula. Siku hizi kuna chakula ambacho nasikia watoto wanapenda sana, inaitwa pizza. Pizza nimejaribu, niliuliza wengine wakati mwingine inatengenezwa na nini, wakaniambia ni unga and then inaongezwa sijui ni jam na Blue Band, lakini vile hiki chakula kinakaa si chakula cha kuweza kutujenga. Kwa hivyo kwa kutii Mungu kuna vyakula amevitaja katika kitabu cha Mwanzo vinaweza kutumika vya kujenga miili yetu. Kwa hivyo tukiandamana na sheria hizo, Magonjwa kama hili linalotukumba ni kwa ajili ya kula vibaya. Kwa hivyo inabidi kwamba tukaweze kukumbwa na magonjwa.
Aha, sasa na mimi kama mtoto nikule sahi kideri, nifike huko nipate tu kuna mapela huko nikikula, kwani utaharibu aje mwili yangu, nitakosa aje kutii na tumbo inahitaji.
Karibu, asante kwa hilo swali. Ni kwamba kukula unaposoma kiafya inasema tukaweze kula kila baada ya masaa 6. After every 6 hours ndio tunaweza kukula. Kwa hivyo kama umekula asubuhi saa 2, hesabu masaa 6 ndiposa ukaweze kula. Lakini sasa unakuta kwamba ukila baada ya kila dakika ama lisali moja unakula. Ndiposa unakuta saa zingine tumbo zetu zinaharibika, unasikia tu zinaguruma. Vroom. Lakini si kwamba ni gari iko kwa tumbo, ila ni vyakula ambavyo tumevichanganya vimeweza kuleta madhara katika mwili wetu. Kwa hivyo ni vyema kutii kwa kutumia vyakula vinavyofaa katika miili yetu. Hata kunywa, tunapokunywa unakuta kuna wengine hawatii sheria na kanuni za afya, wanakula pamoja na kunywa maji kwa wakati moja. Anaweka ugali anamega, anapiga maji kikombe akiteremsha. Hiyo inaharibu na ile tunaita digestion kwa mwili inaharibu. Kwa hivyo lazima tukaweze kutii mbinu ama kanuni za afya vile Mungu wetu alivyotupatia kutoka mwanzo katika shamba la Edeni. Karibu.
Okay, haya, asante sana. Tunapoenda kuendelea, masani yako.
Nashukuru sana. Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile unipenda, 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 unipenda pia. Najua ananipenda niliye mdogo. Naam, asante sana. Karibu tena kwa Kids Drive. Tunapoendelea ni kwamba tulikuwa tunaangalia sababu za kuweza kutii. Kwa hivyo tumeona kwamba kutii kunaweza kufanya imani yetu ikazidi kukua. Kwa mfano watoto, unapotii kule nyumbani, mama akikwambia wewe ni mkubwa, chunga yule mtoto wenu mdogo, ama anakuambia uweze kuosha vyombo, ama anakutuma kwa duka, ukitii, siku hizi huwa tunaambiwa ikibaki shilingi 5 utanunua switi, na si switi tu, kuna ile kubwa inaitwa lollipop. Kwa hivyo unanunua. Kwa hivyo katika kutii tunaona mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Abrahamu. Abrahamu aliweza kumtii Mungu kwa njia gani? Alikuwa na umri wa miaka 100, akazeeka sana, hakuwa na mtoto. Wakaomba na mke wake Sara wakaweze kupata mtoto. Maandiko yanasema Mungu akawabariki na mtoto. Alipowabariki na mtoto wakamuita Isaka. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba Abrahamu akaweza kuambiwa na Mungu amtoe mwana wake wa pekee kafara. Kwa mfano wewe mtoto kule nyumbani uko na zile your toy vehicles, doli, kitu chako cha maana unaenzi sana, unafurahia, unajifurahisha nacho. Alafu usikie mama yako akikwambia uende upatie mtoto wa jirani na usikichukue tena, utaweza kufurahia? Itakuwa ni kazi ngumu. Hata mwalimu anasema ni vigumu, hawezi kubali kukitua ama kupeana. Kwa hivyo Abrahamu akaweza kutii Mungu. Ilikuwa ni kibarua kigumu kwa muda wa miaka 100, si kidogo. Hebu anza kuhesabu 1, 2, 3, hata ukifika 5 tayari umechoka. Na Abraham aliweza kusubiri kwa muda wa miaka 100 bila mtoto, na amepata huyu mtoto kwa umri wa uzeeni. Kwa hivyo Mungu amemjaribu, akamwambia afanye nini? Amtoe kafara. Abrahamu akaweza kutii, wakaenda naye kule mlimani. Walipofika mlimani, Isaka akauliza baba yake Abrahamu, baba, kuni tunayo, moto tunao, kisu tunacho cha kuchinja kafara, lakini sasa kafara ya kuchinjwa iko wapi? Abrahamu akaambia Isaka, usijali, Mungu atapeana. Kwa hivyo Isaka baadaye, baada ya kuweka matibabu ama altar, wakawasha moto, ikawa sawa, wanataka kutoa kafara. Isaka akauliza baba yake Abrahamu, na baba, yuko wapi kondoo?
Isaka akaambiwa na baba yake, kondoo si mwingine ila ni wewe. Mimi ningeambiwa kwamba ninatolewa kafara, mwalimu, nitatoka mbio ile yenye unakimbia hata mpaka kisigino inagusa kisogo, ukitoka mbio ukitoroka. Lakini Isaka hakuweza kutoroka, alitii. Na kwa hivyo baba yake akamchukua akamweka kwa matibabu. Kwa hivyo tunapata kwamba katika kutii kuna mambo fulani ambayo Mungu wetu anatutakia. Watoto, wazazi na wote mnaotutazama, tunapotii kuna mambo ambayo hayawezi yakatupata. Kwa hivyo Abrahamu alipotii, Mungu aliweza kumpatia kafara ya mwana kondoo. Wakati ameinua kisu anataka kumchinja Isaka, akasikia sauti ikimuita na akiguzwa hapa kwa mabega akiambiwa, angalia pale kwa kichaka. Kuinua macho kuangalia, wakamkuta mwana kondoo. Kwa hivyo kwa sababu ya kutii, hata sisi watoto kule shuleni tunapofanya bidii, kama hatutatii, namba 1 huwezi kuwa. Tusipofanya bidii, max mzuri ile mzazi anakuambia upate sijui ni 300, ni 400, max mzuri ukuja nayo nyumbani, hutayapata kama hutaweza kutii. Kwa hivyo katika kutii ndikoza tunaweza kupata mambo mazuri kwa kutokana na kutii. Ni kwamba tunapoenda kinyume cha kutii inaitwa ni disobedience. Tunakuta kwamba kuna baadhi ya watu waliokosa kumtii Mungu. Na kwa hivyo wale ambao waliweza kosa kumtii Mungu, hakika mwisho wao uliweza kuwa mbaya. Kwa mfano, kuna mambo kadhaa ambayo yaliweza kutokana na kutotii. Kwa kutotii unapata kwamba kuna confusion, yani kuchanganyikiwa. Unapokosa kutii, saa zingine umeambiwa osha vyombo, ukikosa kuosha vyombo utaenda kujificha. Mzazi amerudi, amekuja amekuta hujaosha vyombo, kwa hivyo utaanza kuchanganyikiwa, nitaambia mama yangu aje? Sasa unaanza kutetemeka, saa zingine unaanza kulia, makamasi yanakutoka, kwa hivyo unaanza kuchanganyikiwa. Jambo la pili, kunakuwa na vita, conflict. Hata we mtoto unashuhudia, hata wazazi, hata wote mnaotazama, tulipokosa kutii. Kwa mfano, wakati mwingine nimeona sehemu fulani watu walipokosa kutii. Kwa mfano, kwa sasa tuko na sheria ya curfew ambayo tumeambiwa tukaweza kutii saa 4 usiku ikukute kwa nyumba. Unapokosa kutii, unakuta kwamba kuna maaskari wanao patrol, na wanapo patrol unaogopa, unaanza kutoroka, na ukitoroka wanajua ni mkora, wanafyatua risasi, na kwa hivyo unaweza kufa. Na kwa hivyo ukifa ni kwa sababu ya kutotii. Na kwa sababu hiyo, jambo lingine ni kwamba una regret, yani unaweza kuanza kujirudia kwa mambo yale ambayo ulikuwa utii uyafanye na hukuyafanya. Kwa hivyo Waswahili wanasema majuto ni mjukuu na huja baadaye. Ukikosa kutii utakuja kukutana na mambo ya kujuta baadaye. Kwa hivyo unakuta kwamba tunapokosa kutii, aidha wazazi, serikali, katika dunia mzima, kijiji ama hata nyumbani, kuna mambo ambayo yanatupata, na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo mtoto unapokosa kutii ama unayetutazama katika kipindi hiki cha Kids Drive, ni kwamba tunapokosa kutii kuna maafa yatakayotupata. Tunapokosa kutii kuna changamoto zinazotukumba. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kutii. Kitabu cha Waefeso 6:1-3 inasema, watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki na amri ya pekee iliyo ya manufaa. Amri ya pekee iliyo na inasema katika Kiingereza kwamba amri ya pekee iliyo na ahadi. Aha, asante sana. Iliyo na ahadi. Kwa hivyo ahadi hiyo, unapotii mzazi, unapotii serikali, unapotii ulimwengu, ni kwamba kunaweza kuwa na ahadi ambazo tumetengewa. Kwa hivyo tutakapokuwa tukimalizia katika kipindi hiki cha Kids Drive, tutaenda kuangalia mifano ya wale waliotii na kisha ahadi za ambazo tutapata kutokana na kutii, na kisha tutakuwa tukielekea tamati mwa kipindi chetu. Asante mwalimu, na karibu tunapoelekea tamati.
Okay, umesikiliza, mnaonitazama, mnaosikiliza katika siku ya leo, tumepata kujua mengi ya kutii. Sisi kama watoto tunafaa kutii wazazi wetu, na kuna wengine Tunatii wazazi tu, ila tunasahau wale wakubwa wetu wenye wako kando kando, majirani zetu. Jirani anakuambia kitu, unasema wewe si mama yangu, si vizuri. Kwa hivyo tunapotii amri za Mungu, tupate kutii yale ambayo unaona yanamtukuza Mungu. Na si kila kitu utatii. Utapata tu mtoto anakuambia enda uchokoze yule mwingine. Hiyo si kitu ya kutii. Nayo italeta yale mwalimu amesema ya kuwa italeta hata vita kati yako, ama utakuwa confused, mbona nilipiga huyu, ona amelia ameenda kunisema. Kwa hivyo kama wewe mtoto unayemcha Mungu, ujue yale ambayo unatii na yale ambayo utii. Na si lazima utii mzazi wako peke yake, mpaka wale wakubwa wako ambao wako kando kando uwatii vizuri. Mtoto unayemcha Mungu unavaa kujua maagizo ya Mungu na utii wakubwa wako na wazazi wako pia. Unapotii vizuri na utapata maisha yako yanakuwa marefu vile tumepata katika kitabu chetu cha Waefeso. Okay, mwalimu, tunapoenda tamati ya kipindi, hebu tuambie kidogo hii kutii ni nini? Kuna kitu hapo umesema, hebu tuelezee tupate kusikia.
Asante sana, nawakaribisha tena katika kipindi hiki cha Kids Drive katika channel yetu hii tunapoendelea kujifundisha. Siku ya leo ni kwamba tunaombwa kutii, na kwa hivyo katika kutii iko na manufaa yake. Kiingereza inasema benefits of obedience. Manufaa ya kutii inasema great success in life. Yani unapotii unaweza kuwa na maisha, yani Waswahili wanasema ni nywee, hauna shida kwa sababu ya kutii. Hata wewe mtoto ama yule ambaye unatutazama, ni kwamba unapotii ni kwamba kuna mambo yanaenda sambamba na utakuwa fresh, utakuwa haukumbani na changamoto zozote za maisha unapotii, kwa sababu unapoona kwamba Abrahamu alipotii Mungu aliweza kutii Mungu na Mungu akaweza kumlipishia.
Yaani atakuwa fresh.
Ni kwamba obedience to our parents, tunapotii wazazi wetu pia tunaambiwa wazazi pia nanyi, fungu la 4 katika kitabu cha Waefeso 6, parents also don't provoke your children. Licha ya sisi kutii wazazi, msiche mkafanya hata na sisi tukapoteza tumaini. Wale waliotii ni Abrahamu kumtoa mwanae Isaka kafara. Wale waliotii ni Noa akajenga safina iliyookoa watu maelfu na wanyama na watu 8 kwa wakati ule.
Tena.
Paulo alipokuwa anahubiri aliweza kumtii Mungu baada ya kukumbana na changa lililomziba macho yake, hakuweza kuona. Waliyetii ni Danieli alipokataa kushiriki chakula kilichokuwa kinamtia najisi wakati wa mfalme alipoweka mateka. Jambo mwingine aliyetii ni Musa alipoambiwa atoe viatu. Kwa hivyo tunapata kwamba kuna ahadi 8,810 katika Biblia. Lugha ya Kiingereza ni kwamba 8,810 promises in the Bible ambazo Mungu anatuahidi tunapotii tutaweza kuzipokea. Kwa mfano, anasema kwamba I am your strength, mimi ni nguvu yako. Tunapomtii Mungu ni nguvu yetu. I will never leave you, Mungu yuko pamoja nasi licha ya changamoto tunazopitia, homa zinatukula kule nyumbani, wazazi, watoto, na tunakuwa na magonjwa mbalimbali. Mungu wetu hatuachi. I have plans for you to prosper. Mungu wetu ako na njia za kuweza kututunza tukaweze kuendelea, lakini ni kwa kufanya nini? Kwa kutii. Jambo lingine, I will hear your prayers. Tukitii maombi yetu tunapoomba, Mungu wetu anasikiza. I will fight for you, atakupigania tunapoomba. Juzi janga la corona lilipoingia, serikali ikatangaza enda kwa maombi, lakini tutakapotii sheria za afya, Mungu wetu atasikia maombi yetu. I will give you peace, ataweza kutupa amani. I will always love you. Mungu wetu atazidi kutupenda tunapozidi kuzitii amri zake. Kwa hivyo tukaweze kuwa tunatii kila wakati sheria za Mwenyezi Mungu, sheria za wazazi wetu, sheria za taifa, na hakika tukitii tutaweza kuendelea bila taswishi. Asante sana, karibu mwalimu. Kipindi hiki ni cha Kids Drive kutoka channel hii yetu inaitwa Great Mission TV.
Great Mission TV.
Karibu sana.
Okay, watoto, wazazi mlio huko siku ya leo, tumepata kusikiza mambo mazuri matamu kama peremende. Kwa hivyo mtoto unayenitazama katika siku ya leo, kwa hii kipindi yetu ya Kids Drive, Usisahau kuambia mamu asubscribe upate kujua mengi kuliko kutii. Mengine yanakuja mazuri. Kwa hivyo mzazi unayetutazama katika subscribe katika hii channel yetu ya Great Mission TV na mtoto wako atapata kufundishwa mambo mazuri tena matamu yanayomfaidisha katika maisha yake. Karibu na mpate kubarikiwa. Asanteni. Watoto, bye.
Bye.